Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Afya ya akili imekuwa kubwa sana, wengi inasemekana afya ya akili kutokana na matatizo ama ugumu wa maisha, lakini ili mnaliongeleaje nyinyi kama madokta?
Naomba tu niweke kwenye context kwamba pia masuala ya afya ya akili yanaingia pia kwenye ulimwengu mkubwa au tanuru kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Of course kuna magonjwa ya afya ya akili yanatokana na sababu za kuambukiza, lakini mengi ni NCDs. Na kama ulivyosema mwenyewe kwamba tunaona kimtaani kwamba kuna ongezeko la changamoto nyingi zinazohusiana na afya ya akili. Nikisema mtaani maana yake ni kwamba kwa sababu takwimu bado hazijatoka rasmi kuonyesha, lakini tukiangaliana tu wenyewe kwa wenyewe tunaona kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho pengine kinaashiria ongezeko. Ni kweli, na hii inatokana na shinikizo la maisha. Ukweli ni kwamba tunaishi katika zama ambazo mwanadamu anahitajiwa kufanya vitu vingi sana. Yaani mimi kama Isaac natarajiwa nifanye vitu vingi sana ili kuweza kuishi maisha ya kila siku. Sasa ile shinikizo ndo linalopelekea sasa tunaanza kuona haya mambo yanayotokea. Lakini pia sio tu shinikizo, lakini pia kuna sababu nyingine ikiwemo mazingira, na ndio maana tunazungumzia umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu, ndio maana tunazungumzia mabadiliko ya tabia nchi. Vyote hivi vinaingia kwenye hiyo context ya sababu zinazopelekea watu wa kuwa kunaonekana kuna ongezeko la changamoto za afya ya akili. Lakini tukizungumzia kuhusu magonjwa yasiyo kuambukiza kwa ujumla wake, na kama ulivyosema mwenyewe kwa shinikizo la damu, kisukari na saratani mbalimbali, ukweli ni kwamba hiyo kitakwimu inaonyesha kabisa kwamba kuna ongezeko. Na ukiangalia miaka 10 iliyopita na sasa, kuna ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na hata kwenye kambi zetu tunazofanya za upimaji wa bure wa afya za afya check tunazofanya maeneo mbalimbali Tanzania hii, watu wengi tunaokutana nao wana magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kuna ongezeko kubwa. Na kwa bahati nzuri ni kwamba karibu magonjwa yote yasiyo ya kuambukiza tunayoyapata, takriban asilimia 85 mpaka 90 inatokana na sababu ambazo zinazuilika. Kwa hiyo ina maana kwamba na zote zinahusiana moja kwa moja na aina ya maisha tunayoishi, si ndio? Mwanadamu tunasema ulivyo kwa ulacho. Unakula nini, unakunywa nini, unajipaka nini, unaishije, unalalaje, vyote hivi ni aina ya maisha tunayoishi. Nimesema ni sababu nzuri kwa sababu inasababishwa na sababu hizi ambazo tunafahamu zinahusiana na maisha, ni sababu ambazo zinaweza kurekebishika. Ni maradhi machache sana yasiyo kuambukiza ambayo yanatokana na sababu za kurithi, labda hitilafu za kijenetiki au sababu za mazingira ambayo labda unaishi ambayo kimsingi huwezi ukayaondokamo, pamoja na hitilafu nyingine ambazo zinatokea kwenye mwili ambazo pengine hazizuiliki. Lakini sababu nyingine karibu zote zinahusiana na aina ya maisha tunayoishi. Kwenye mwaka jana mwishoni, kwenye ile wiki ya magonjwa yasiyo kuambukiza, kuna neno lilianza kuzungumzwa kwamba Watanzania tuna janga la ulaji wa wanga. Liliwekwa kama janga kwa sababu sisi tunakula sana wanga. Ugali mwingi sana, wali mwingi sana. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sasa, kwa sababu aina ya maisha yamebadilika, ni lazima na sisi tubadilike. Kuna mtu mmoja alisema kwamba tunataka tunywe pombe sana, tunataka tule wali mwingi sana na ugali mwingi sana kama walivyokuwa wanakula babu zetu. Wakati maisha yetu sasa hivi yamebadilika, hatuendi tena shamba, lakini bado unataka unywe pombe nyingi sana, ule wali mwingi sana na ugali mwingi sana wakati umekaa kwenye kochi. Tofauti inakuja hapo kwamba tunataka tufanye lifestyle zile za zamani za wazee wetu wakati maisha yamebadilika sana. Kwa hiyo tunajikuta tunapata gain. Kuna ongezeko linalotokea ambalo hili sasa kwenye mwili linatuletea madhara yote tunayozungumzia sasa: shinikizo la damu, kisukari, saratani mbalimbali, yako magonjwa mengi sana.
Kwa sababu kubwa ya magonjwa ni watu kuipumzisha miili, kutaka kujilinganisha na watu wa zamani ambao kwa wakifanya kazi masaa 24, tunaweza tukasema hivyo.
Hongera.
Watu wanabweteka sana kukaa ndani na wafanye mazoezi.
Kwa lugha rahisi ni tunaita tabia bwete. Tabia bwete ni tabia ambayo of course inakuja na maisha. Sasa hivi ukimuuliza kijana wa kawaida mwenye maisha ya kawaida, Lifestyle yake atakwambia anaamka asubuhi, anaingia kwenye gari yake ambayo ipo hapo nje, anaendesha gari, anaenda ofisini kwake, dukani au wapi, anafungua duka, amekaa, si ndio? Anafika jioni, anafunga duka, anatoka, sawa, anaenda baa inayofuata, anatulia zake baa, anapiga story na kula nyama choma na kunywa bia nyingi, si ndio? Mpaka saa 6 usiku anatoka, anaingia kwenye gari yake, anarudi nyumbani kwake. Kama ndio amebahatika na mke au ana mume, kuna chakula kipo kwenye hotpot, anakula, analala. Kesho anaamka, the same routine inabadilika. Huku kote alipopita amekula wanga, amekula mafuta, amekula vyakula ambavyo vinamuongezea sukari, vyote hivi na hajaviunguza popote. Na ni aina ya maisha ambayo wengi wengi tunaishi.